Mama, kwa kweli naona unafarijika na una furaha sana. Watoto wako wanakupenda sana. Naona kabisa namna ambavyo wanavyokuchangamkia. Wanafurahi uko na baba yao. Wanafurahi kwa kumshika baba yao mkono. Kwa kweli mama, mimi nimependezwa sana. Hii familia ni familia nzuri na inakujali. Yaani hata mimi nikikaa kule na mjukuu wako, kwa kweli tunapata amani. Lakini pia Kelvin amekumisi. Unajua kwa nini sijaja naye mama? Nilijua kabisa akija hapa ataanza kusumbua tu.
Andrea binti yangu, kwa kweli katika hii familia ni familia ambayo imelelewa. Joseph ana upendo sana na wanaye. Ni kama mimi nilivyokupenda Andrea na ninavyokupenda mwanangu. Yaani hawa watoto wamekuwa wakinipa nguvu kila wakati. Wakati mwingine niliona kama siwezi kuendelea, lakini hawa watoto yaani wameungana na mimi na kunishika mkono hata katika kitu kidogo ninachokifanya. Ungeona wakati walivyokuwa wananifariji baba yao alivyokuwa anaumwa. Kwa kweli hii familia imelelewa.
Kiukweli mama, nilikuwa nakuonea huruma sana, na wakati mwingine nilikuwa nakuwaza, unawezaje kubeba jambo hilo peke yako? Lakini sikujua kama huyu bwana anakupenda kutoka ndani ya moyo wake mpaka nilipothibitisha mapenzi hayo pindi alipokuwa anaumwa. Unajua, wakati mwingine nilitamani hata wakati unasafiri niweze kuja na wewe, kwa sababu nilijua wataona kama vile wewe ndo sababu ya baba yao kuwa vile. Kwa hiyo mtaanza pale kutengeneza chuki. Lakini nikaja nikagundua kwamba mimi nimefanya nao kazi na wajua vizuri ni watu ambao wenye upendo wa hali ya juu.
Pale hata mimi kweli nilipata mitihani. Niliwaza, nilijua kabisa wanaweza wakafikiri kwamba mimi ndo sababu ya baba yao kuwa vile. Kwa kweli ilikuwa inanitia hofu na ilikuwa inaniogopesha, lakini nilijipa moyo kwa sababu wakati wote Joseph alishaniambia kwamba vipimo ambavyo walivyomfanyia ilibidi ikifika baada ya kipindi fulani waweze tena arejee kule alikotoka, waweze wakamfanyia matibabu mengine. Sasa alichelewa kuweza kurejea, kwa hiyo nilielewa, na uzuri na wao walinielewa. Yaani mama, umepata nafasi moja tu, nafasi moja tu mama, na umeshindwa kweli kwenda kuongea na mjomba. Mjomba peke yake ametuma mtu aje akuite. Unajua hata mjomba alikuwa anasema nini? Unajua ni kwa kiasi gani kile chakula cha usiku kilikuwa kimejawa na positive energy, mawazo chanya tu. Tuliongea kwa upendo tukapatana. Mjomba akasema tuombane msamaha, tushikane mikono pale tuliposameana. Na unajua nani aliyekosekana? Ni wewe mama yangu kama mchawi. Hebu nieleze tatizo lako ni nini? Mbona ulishindwa kwenda wakati ulikuwa umeshajiandaa kabisa?
Hivi nikuulize, unaniona mimi kama mtoto mdogo? Unaniona mimi kama mtoto mdogo? Huyo mjomba wako kama aliweza kumpigia simu Annabel ambaye yuko huko mbali, alishindwa nini kunipigia mimi simu? Akiniite Joyce dada yangu na kuita njoo, alafu mimi nitoke hapa na kwenda. Kwamba yeye ni nani? Ni Mungu ama ni kitu gani? Ameshapona. Akae nyumbani kwake na mimi nikae nyumbani kwangu na wanangu. Kila mtu aangalie maisha yake kwa sasa na sio kufatana fatana.
Yaani mama, unasikia kitu ambacho unachoniambia? Hicho ni kitu kweli cha kusema mama? Pale mjomba alikuwa anataka kila mtu mwenye shida na mwenzie waweze kuombana msamaha na tuweze kuishi kwa amani, na ndio maana aliweza kutuita sote. Lakini wewe mama, yani kila mahali wewe ni kikwazo. Sisi tumesha sameana, umebaki wewe. Sasa sijui utaenda mwenyewe kwa magoti, sijui mwenyewe utaendaje, utajua mwenyewe. Lakini mama, wewe unatia hasira. Yaani ungekuwa ni mtoto mdogo tungekutandika.
Hivi wewe Flora, unasahau kwamba mimi ni mama yako? Ungenitandika mimi, wewe unaweza? Nikitoa titi moja hapo nje, unafikiri wewe utakuwepo mzima mpaka sasa hivi? Sikiliza nikwambie, huyo mjomba wako hawezi kuniendesha mimi kama kigari kidogo. Mimi ni mtu mzima na nina maamuzi yangu peke yangu, na hakuna mtu ambaye anaweza kunipangia kitu chochote. Unanisikia vizuri wewe mtoto? Usitake kunipanda kichwani. Unanisikia eh? Na umwambie na huyo dada yako. Swana nivimbishia vimbishia mdomo hapa.
Woi, yaani ni kazi bure kuweza kuongea na wewe. Bora niende zangu tu. Utabaki mwenyewe kama mchawi. Afadhali jamani nimekuona. Unajua nilikuwa nafikiria kweli kuja katika ofisi yako. Unajua kipaji ambacho mimi nilichokuwa nacho, taaluma niliyokuwa nayo. Nilikuwa natafuta kazi ya kuweza kufanya katika kampuni ile ambayo unafanyia kazi. Na mimi ninaweza Uwezesha ile kampuni ikawa na mawazo positive na pia mkapata tenda nyingi sana, kwa sababu mimi nafahamiana na watu na itakuwa ni rahisi sana kwenu kuweza kutengeneza pesa nyingi. Ndio maana nilikuwa nakutafuta Bobu.
Utafute kazi kwangu wakati wewe ulikuwa na kazi eh? Aliyekuambia kwamba mimi nina ofisi ni nani? Sikiliza nikwambie Megan, sijasahau kwamba uliwahi kuniibia wateja wangu kadhaa. Sijasahau kwa hilo. Nini kimekupata mpaka uanze kutafuta kazi kwangu? Unafikiri ni rahisi tu kwamba mimi naweza nikakupatia kazi kwa kulala usiku mmoja eh? Baada ya kile ambacho ulichosababishia hasara ya kuniibia wateja wangu wakubwa.
Hapana bwana, sikuwaiba wale wateja, lakini kilichotokea ilikuwa ni tekniki tu. Sisi tuliweza kushusha bei kidogo na kuweza kumpatia mteja bonus ambao tulimdanganya kama ni bonus, lakini alilipa ndani yake. Bobu, ndiyo strategy ambazo tunatumia. Nitakuja kuzitumia katika kampuni ambayo uko nayo. Nitasahisha yale yote ambayo ulikuwa unayafikiria dhidi yangu na kuweza kufanya mambo yakaenda vizuri Bobu.
Basi niseme tu kwamba kama ni wakati ambao unausubiria, huo wakati kwa sasa umeshaisha, kwa sababu Bobu unayemuona hapa tayari ana vitu vingine na mambo mengine, lakini pia asingeweza kumwajiri msaliti. Msaliti ni mtu mbaya sana. Mtu akikusaliti mara moja, hutaki kumwangalia hata mara ya pili, kwa sababu bado tena ataendelea kukusaliti. Tutajuaje kama wewe sio shushushu umetumwa kutoka katika kampuni uliokuwepo kuja katika kampuni ili kuweza kuharibu? Hatuwezi kujua hilo kwa sababu ni tabia yako.
Basi utakuwa umepoteza vitu vingi bwana. Maana yake ni kwamba huwezi kabisa kuweza kupata wale wateja kama nisipokuwepo katika kazi. I'm very sorry for that.
Hivi we Megan, unafikiri mimi mtoto mdogo eh? Unafikiri nimezaliwa jana? Najua huna kazi kabwela wewe, uko tu unaombaomba unahangaika hangaika tu mtaani. Toka zako hapa, usinipotezee muda mimi.
Yaani kale katoto kamekaa smart, sio kama huyu Paula. Kale katoto yani sijui hata nikaingia kwa mbinu gani. Nimejaribu kwenda kwa mbinu lakini naona kabisa kama nashindwa. Kale katoto yani majibu kwanza kanayotoa kanajiamini. Sijui nawezaje kufanya haya mambo. Na nilikuomba wewe ndugu yangu tuweze kusaidiana. Tungefanya hii biashara kwa pamoja na kuifikisha mbali kuliko mama angepata hizi pesa. Mimi ningekuwa ni wewe Adela, ningeshakata tamaa kitambo kirefu. Sijui kwa nini ukati tamaa. Yule mtoto tayari ameshasema anamsaidia mama yetu. Unapoenda wewe ni maana yake ni kwamba unamkanganya. Ni kwamba yule mtoto hata kufikiria asifikirie aweze kukupa wewe pesa. Adela, wakati unaambiwa kwamba uje umuone ule mtoto na kumsalimia ulimkataa. Sasa hivi unafikiri kwamba ule mtoto ni mdogo kwamba hatojua? Ulifikiri Zubeda anaweza kuwa ni Paula? Inabidi ujitafakari sana mdogo wangu. Tatizo lako Linda, uone kama mimi ninavyoona. Hilo tu ndo tatizo lako. My sister, inabidi uchangamke katika haya maisha. Bila kuchangamka maana yake ni nini? Hakuna kitu chochote ambacho utakachokipata katika haya maisha. Dada yangu, hakuna kitu kirahisi rahisi. Najua nitapitia changamoto za hapa na pale, lakini yule mtoto atanielewa. Mama yetu ni mzee, kazeeka, ni biashara gani atakayoifanya? Ya kuuza nyanya ama ndimu ama kitu gani ambacho unataka mama auze? Wakati mwingine huo unafikiria bwana. Adela, hebu punguza tamaa. Punguza tamaa Adela. Mimi nakujua vizuri mdogo wangu. Kama mama ameweza kutulea kwa biashara hizo hizo ndogo ndogo ambazo amekuwa akizifanya, unategemea kwamba yani mama atashindwa kuendesha biashara hata kama hiyo ya kuuza nyanya, vitunguu au ndimu? Hiyo hiyo tutakula kuliko kunyanyasika kutoka kwako. Na mimi nitamsaidia mama mawazo mazuri kabisa, na anajua hilo, kuliko wewe ukiipata hiyo pesa, kwa sababu itakuwa ni changamoto. Bado sijakata tamaa, bado sijakata tamaa. Nina nafasi. Nikiipata hiyo pesa nitafanya biashara peke yangu, kwa sababu mmeshajitoa. Sawa, ngoja tuone ukiipata na tuseme kila laheri kwako.
Sasa kilichokuwa kinakukimbiza ni nini? Eti nikuulize wewe Wema. Mimi nimekuja hapa tuweze kuongea.
Kuna pale ambapo tulipoishia tunaweza tukaweza kurenew right now na mambo yakaenda vizuri kabisa. Ha?
Hivi we mzee, umechanganyikiwa? We una akili nzuri kweli? We mzee, ulivyoniingiza katika matatizo ukakaa kando, ulitegemea kwamba nitakuja kujiingiza tena katika matatizo mengine? Sitaki kurudi kijijini we mzee, kaa mbali na mimi kabisa. Mwangalie na ndevu zake vile zilivyochechamaa. Kwa sababu we ni bosi, unafikiri unaweza kufanya kitu chochote hapa? Nikwambie tu, sikuogopi kwa chochote kile. Naweza kufanya chochote kile. Toka!
Yaani wewe kandururu kadogo, kajitu kadogo, pesa yangu mwenyewe ambayo unaifanyia biashara hapa, alafu unaniletea jeuri mimi. Sio wewe kimbelembele chako ndo kilichofanya wewe mpaka mke wangu akagundua kwamba mimi na wewe tunatoka. Ulitaka nifanye nini? Kama kimbelembele chako kilikutuma na kikaweza kukufanyia yale yaliyokufanyia, unategemea mimi ningeweza kufanya nini? Una akili timamu wewe kichwani mwako? Huwaga unafikiria vizuri? Eti ulitaka nikubebe mgongoni ama nifanye kitu gani?
Hivi we mzee, unafikiri mimi Wema ni mpumbavu? Huo ni upuuzi wako. Tena sasa hivi nitapiga kelele nimwambie mke wako. Ehe. Unafikiri nitakubali tu kirahisi? Kidogo hivi, yani ilibaki kidogo niweze kupata matatizo. Aha. Unataka kuleta mchezo? We mzee wewe, ndevu zako hizo zikufanye uweze kuwa mtu mzima na uache kunifuatilia kwa sababu sikutaki. Kwanza mzee mchafuzi sana wewe. Yule dada wa watu unamwonea tu. Dada wa watu sijui hata anakupendea nini wewe. Mimi ningesha kuacha kitambo kirefu.
Hivi mimi nimekaa hapa unaniambia upuuzi wote huu? Nikitaka Daudi uweze kutoka katika hili duka utatoka, na hamna mtu yoyote anaweza kunizuia hivi. Sije ukaniletea upumbavu hapa, unaleta ujinga hapa. Eti we mzee, we mzee. Mzee ni baba yako, yuko nyumbani huko, sijui anaenda wapi, sijui anakunywa mapombe ya ulanga, sijui ulabu, sijui vitu gani huko. Ai, mrembo makinikia, ni wapi huko ulikuwa unaenda? Unajua na ngera nimekuona tokea nimekaa pale, nikasema ngoja kwanza nimwangalie huyu. Eh? Usikute ni huyu jamaa, huyu mzee mwenzangu Simeon anakudanganya. Kwa sababu ngoja nikwambie, nikupe ushauri wa bure. Huyo Simeon hana chochote ambacho anaweza kukupatia. Simeon ni kama mfuko ambao umetobolewa na hauwezi hata kubebea kitu. Kwa kweli, yani akikudanganya Simeon, he, ni bora hata unikubali mimi na Ngera, nitakupatia vipesa vya hapa na pale.
Eh? Hati unasema usikute wewe ndo ulienda kumwambia mke wake kwamba mimi na Simeon tuna kitu. Sikiliza nikwambie wewe mzee, Simeon huwa ananipa vipesa vya hapa na pale, hata vya kununua makeup, na nampenda Simeon kwa moyo wangu wote. Niko tayari kuweza kuendelea kuwepo na Simeon. Labda unionyeshe mfuko wako. Kama kweli unasema una pesa, tikisa mfuko nione kibubu kimejaa. Sio tu unakaa hapa unakumkandamiza Simeon wakati we mwenyewe huna unachonipa.
Yaani kumbe vipesa ninavyomleteaga Simeon huwa anakuletea na wewe. Sasa na wewe ndo kusema Simeon ana pesa. Nangera ndo bosi wa mtaa. Mimi ndo ambaye ninayeleta hizo pesa, lakini sio Simeon. Unasikia wewe mrembo makinikia? Tukubali wazee kama sisi kina Nangera bwana, tukupe furaha na farijiko la maisha. Sio unakaa na mtu ambaye amekupa. Kwanza umejiona mwenyewe, sijui umebeba ngata, sijui umebeba vitu gani. Jamani makinikia, mimi naweza kukutunza wewe ukapendeza.
Onyesha kibunda, onyesha kibunda, chezesha kibunda niweze kuondoka. Na kweli hata mimi najiona nimepauka. Yaani kila nikitizama hivi naona kabisa hali ni ngumu. Unajua Simeon aliniambia kwamba eti mambo yataenda mazuri kwake. Lakini nikwambie tu kwamba na hata mimi namuona tu analegalega. Huyo mke wake ukimwona alivyochalala, yaani afadhali ya mimi. Nataka hata nikasafishe nywele hata siwezi. Na amesema hata atakuja atanipatia pesa nikasafishe. Lakini ndo hivi nilivyo.
Sasa nikuhakikishia hapa kwa Nangera utafurahi. Nangera mzee wa pesa, sina shida ndogo ndogo. Nitakuonyesha kwamba mimi ni baba wa mababa. Njoo nyumbani usiku.